Sisi mashabiki wa Yanga unavyoona umati wote, umeelewa, tuna akili timamu, hatuna ile mambo ya kizamani. Mpira wetu wa Tanzania sasa hivi umeenda kisasa, umeshika ligi nafasi ya 4. Kwa nini tusionyeshe ubora wetu? At least Mungu akatusaidia tukasogea mpaka nafasi ya pili. Sisi watu mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wa Yanga na umati wote wa Yanga unaouona, unafuata uweledi na utimamu na ile vitu ambavyo vinapangiwa katika mifumo ambayo sahihi. Umeelewa? Sisi hatupelekeshwi kama watoto wadogo. Umeelewa? Sisi tunafuata kanuni na taratibu ambazo zimepangwa ndani ya ligi hii ya Tanzania. Kwa sababu sisi tunaongozwa na ligi ya TFF. Sawa? Na TFF pia kuna makao makuu ambao FIFA kuna mipango ambayo inafanywa. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Sasa leo hii tukikubali ligi tucheze tucheze dabi, tutakuwa sisi hatuna msimamo. Msimamo ulioko tarehe 8. Sawa? Tarehe 8 mtu kaamka tu asubuhi katoka kuoga, kaamka piga mswaki, hakuna dabi. Ina make sense. Na ndio maana nikasemaje, kuna baadhi ya ndugu zetu waliumia, waliacha familia zao. Kuna mtu katoka Katavi, kuna mtu alitoka Mwanza, kuna wengine walitoka nchi jirani, walikuja kuiangalia dabi. Nini kurefresh mind? Umeelewa? Sasa sisi mashabiki wa Yanga tumenyoka kama lula. Sawa? Na ndio unavyoona leo boli la leo nimecheza JKT, nimempigia pole position, nimempigia mpira mtamu. Unajua nini? Kuna zile sambusa zile za nyama ukizipasua, kuna vile vichangachanga vinatoka, ndio ladha ya Yanga. Umeelewa? Umeelewa?
Dagi, unapozungumza ni kwamba mnaonewa hapa.
Sisi sikiza ngombe kitu kimoja.
Tanzania. Yanga inaonewa.
Sisi tulishatukanwa, tushasemewa vibaya, ila sisi tunaonyesha boli lenye ladha uwanjani. Sisi hatutumii marefa, sisi hatuongi, sisi hatuweki vijiti uwanjani, sisi hatufukii vitu. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunajituma. Ukitaka kuona kitu kimoja, unajua Mungu siku zote akitaka kuonyesha kwamba mtu fulani ajue, anakuonyesha. Wewe uliangalia jana mechi, ndugu zetu. Mlewa, ule ndio mfano kikubwa kwamba uone kipimo ndo kile. Ukishazoea kubebwa siku zote utafika sehemu ubebeki. Umeelewa? Uliangalia mpira, naomba ndugu wananchi nielewe. Uliangalia mpira wa jana. Mpira wa jana ilikuwa Simba na nani?
Na Berkane.
Umeelewa? Kilichotokea ni nini?
Kafungwa Simba.
Alafu leo hii nimesikiza michezo asubuhi, kuna mwandishi mpumbavu mpumbavu hajielewi. Ndio wale washazoea kuwabeba watu. Baada ya kuzungumzia topic ya mpira. Mimi of course kama timu yangu itafanya vibaya lazima nizungumze. Leo nimezingua.
Punguza kidogo ukali wa maneno, mwandishi, sema mwandishi.
Nisikilize. Mwandishi, sawa?
Okay, sawa sawa.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Mimi timu yangu, mimi si Yanga. Mimi Dadi Manyua naipenda Yanga. Mimi nanyooka na kuwa muwazi kwa sababu mimi nafuatilia mpira ndani na nje ya Tanzania. Kwa nini nazungumza hivyo? Mimi timu yangu ikifanya vibaya lazima nisemee timu yangu imefanya vibaya.
Dagi, mimi nikushukuru sana, maneno nayo mengi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.